Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyasema hayo wakati akijibu jumbe zilizotolewa na wasanii wakati wa shughuli hiyo.
Zamani tulikuwa tuna kampuni za serikali, lengo ilikuwa ni kuzuia wafanyabiashara wasihodhi chakula ili kipande bei. Sasa watakuwa na ushindani kupitia ZSTC. Tutawawezesha kifedha ZSTC waweze kuagiza chakula kije hapa Pemba na Unguja ili watoe ushindani kwa wafanyabiashara binafsi, bei ziweze kushuka. Ahadi yangu kwenu ni kwamba mambo yote haya yatafanyika, na kabla ya kuingia Ramadhani mwezi wa tatu mizigo hiyo itakuwa imefika ili tupate chakula chenye bei nafuu.
Haya yote yanajiri katika shamra shamra kutimia miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameweka jiwe la msingi katika shule ya sekondari ya Utaani ambayo iliungua moto mwaka jana, ambapo kwa sasa shule hiyo inajengwa tena kwa gharama zaidi ya shilingi bilioni 6.
Kuwaomba wananchi kuendelea kuipa ushirikiano serikali katika kutekeleza mikakati ya mageuzi katika elimu ili kuhakikisha vijana wetu wanapata elimu iliyo bora kwa maslahi yao, ya jamii na taifa kwa ujumla. Hatuna budi kuhakikisha watoto wetu tunawaandikisha skuli na tunawasimamia katika kupata haki yao ya elimu.
Mimi kama mbunge wa upinzani nilikuwa sijakusoma, sasa nimekusoma kwa mambo mengi ambayo umeyafanya kwa miaka mitatu. Kwa kweli tunakupongeza na tunakushukuru, hasa kilio chetu ambacho tulilia wananchi wote wa Pemba. Manake shule ya Utaani sio skuli ya watu wa Wete tu.
Miundombinu ya skuli zote 62 ambayo umeijenga sasa, hiyo inaonyesha dhahiri hakuna adui ujinga.
Wakati huo huo, Rais Dr. Mwinyi amefanya ziara kushtukiza katika kituo cha manunuzi ya karafuu kilichopo katika bandari ya Wete na kuwasisitiza wakulima kujiepusha kufanya udanganyifu wa kufanya magendo.
Wewe ukikodi karafuu au unapokuwa na karafuu ukiziuza, unapokuwa unanunua chochote, ni dakika mbili tu unakuta kwamba ile pesa unao tena na wewe wadaiwa. Kwa hiyo tunataka tuongezewe japo kidogo kutokana na hali ya maisha ilivyo.
Usifanye magendo, utapata hasara mbili. Hasara ya kwanza, ukikamatwa kama hivi unapoteza kila kitu. Ya pili, unaweza ukawa na chombo cha kusafirishia hizi kikataifishwa. Yote haya ya nini wakati sisi tunatoa bei nzuri?
Kutoka Pemba, Mtumwa Saidi, Azam News.